Karibu Tuzo Online.
Kwa nini mnafungwa sana?
Ndio maana nimekwambia viongozi wetu wana usiasa ndani unaendelea ili mwananchi aendelee kuwa bingwa. Si unanielewa kwa makini? Kuna vitu vinafanyika ndani hapa hataki kusema ili mwananchi aendelee kuwa bingwa. Ndio maana tunataka huyu ambaye ndio kinara pale namba moja atoke atuachie hii timu. Sawa, wajumbe sio watusumbui. Huyu kinara aondoke.
MSALITI wa kwanza ni Mangungu.
Hamna ubishi.
Wa pili.
Huyo ndio wa kwanza, haina ubishi.
Wa pili. Wa pili nani?
Wa pili. Wa pili tunajua ni upande wa pili wa Dewji na watu wake pia hawafanyi vizuri. Binafsi itakuwa sio jambo jema kama kweli viongozi wanaenda kumwacha Kibu Dennis, watakuwa wamekosea sana kwa asilimia 99.9 kwenye 100. Na hiyo cha moja tu kwao. Kama kweli wanaweza kwenda kumwacha Kibu Dennis, sababu taarifa nimezipata kweli, nimesikia leo toka mchana kwamba Kibu inasemekana hataki kuongeza mkataba, anahitaji kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi na kuendelea kupata malisho sehemu nyingine. Lakini mpaka ukiona mchezaji anataka kuondoka, tayari nyinyi binafsi mmekaa naye mezani, mmefikia wapi? Na maana kuna fungu analihitaji. Ndio mchezaji namba moja ambaye kajituma kwa msimu huu kwa asilimia 100 kwa jasho na damu kuitumikia klabu ya Simba. Haina ubishi. Kwa maana Simba yote anajua hilo.
Okay.
Yeah.
Sasa unafikiri pale labda ukisema Kibu Dennis nani angeweza kumtoa pale? Labda roho yako ingeridhika kwa sababu hamna performance nzuri so far.
Wa kuondoka. Wa kuondoka nadhani viongozi wenyewe wanawafahamu. Sio mpaka tuwataje majina. Wanawajua, wamewaleta na pia watawasafirisha sababu wenyewe sio Kibu Dennis. Sio chama, sawa? Au watu huwezi kuwaondoa. Ya, unaweza kaniondolea wengine lakini hao watu lazima uniachie ndani ya Simba. Kwa hiyo kama wanakubali Kibu Dennis aondoke ni jambo baya ambaye halipendezi kwenye michezo. Maana nyinyi hamhitaji kusonga mbele, mnahitaji kuporomoka kwenda kwenye mashimo zaidi. Yeah.
Sawa, mlikuwa mnapiga sana kelele katikati ya msimu vile Mangungu Mangungu, uko wapi upande wako? Mangungu atoke, wengine wakisema timu ikifanya vibaya ni ya Mangungu, uko wapi sasa Haji?
Mimi binafsi jambo kubwa nilishawahi kuzungumza kama wiki mbili zilizopita, lakini nimefuatilia watu ambao wamefuatilia ni wachache, nimeangalia lakini bado mwamko ni mchache. Lakini watu pale mechi inapoisha ndio wanalalamika, lakini mashindano yakiwa hamna wamekaa kimya. Ina maana nyinyi mnasema Mangungu aondoke pale kwenye mechi tu, au mnamtaka Mangungu aondoke kivipi? Mangungu kuondoka ni jambo rahisi sana ndani ya Simba. Yaani hachukui hata muda, kwa sababu katiba wengi hawaisomi katiba ya Simba. Katiba ya Simba haimruhusu Mangungu kuitisha mkutano hata wa dharura. Ila ninachokifahamu mimi kwamba hapa ndani viongozi wetu sisi wa klabu ya Simba ambao wakiongozwa na Murtaza Mangungu ambaye tumewachagua kwa sawa, kwanza watu wa kuzungumza, watu wako kimya tu. Sasa kumsikia msemaji tu mwanzo mwisho. Wewe kama kiongozi umepigiwa kula.
Kwa Mangungu msaliti.
Nani?
Mangungu.
Mangungu ni msaliti kwa asilimia 100, sio 20. Kwa asilimia 100. Toka ameingia 2022 mpaka leo mataji yetu yote yamesambaratika. Sasa unataka kuniambia kwamba sio msaliti huyo? Ni msaliti. Pamoja katiba kweli haimruhusu, itakuwa yeye afike pale aseme kwamba
Kwa anashirikiana Yanga.
inawezekana. Tena kwa asilimia 75 inawezekana. Kwa sababu haiwezekani tumekuchagua alafu wewe uunganishi matawi, hutaki kukutana na sisi mara kwa mara, una malengo gani? Na hata akiojiwa na waandishi anawapa majibu ya ajabu ajabu, eti anawaambia nyewe wachambuzi wacha ng'ombe. Hivi wewe kiongozi wa klabu unaweza kuambia wachambuzi wa mpira kama hayo? Sasa ile kuishiwa vitu vya kuzungumza. Kwa hiyo akaya akijua kwamba aseme kwamba mimi nitatoka kwa muda wangu mlionichagua. Mamlaka hayo hana. Mamlaka tunayo sisi. Kwa hiyo bosi shida ipo.
Bosi ana shida.
Sababu yeye ametoka pale kwenye kiti cha bodi kwa sababu ya katiba inambana. Huwezi kukaa mwenyekiti wa bodi alafu mchakato wa mabadiliko hujakamilika. Kuna watu wanajua pale. Wale FCC ndio wamemsababisha Mo atoke pale. Watu hawajui. Juzi ametangaza kwamba hapa yeye kwamba ameinunua Simba ndani ya miaka 5. Baadaye akabadilisha maneno. Sasa huyu mtu mimi simuelewi ana shida gani? Lakini huko si hatuendi sana kwa sababu huyu ametufuata sisi. Lakini kuna watu ambao sisi tumewapigia kura wakatutumikie. Tunasubiri majibu kutoka upande wake. Lakini na sisi pia tunasimama kwenye upande wetu. Sababu sisi Mohamed Dewji hatujamchagua. Mohamed Dewji amekuja kuifuata Simba. Sawa? Yeye ataiheshimu Simba na akiona kwamba Simba hamna mafanikio, atakaa pembeni. Simba kashaisaidia sana, akiona haimsaidii kama mwenyewe anavyosema anapata hasara, ipo siku atasema atakaa pembeni, na akikaa pembeni na kuahidi Simba ichukue hata masaa matatu. Kuna mtu yupo anaitaka hiyo Simba leo kesho. Ana pesa nyingi sana anaitaka Simba na kuibia siri. Hiyo na kuibia siri. Yaani ndio maana Dewji anatikisa, maana anatoka, anarudi, atoki. Ajaribu kutoka hata kesho ajaribu kutoka afu uone Simba kama itanyanyasika. Simba ina thamani kubwa sasa hizi barani Afrika. Hivi kuna
Kwa hiyo bosi akitoka tu kuna wapo watu.
yaani akitoka hata saa mawili hayaishi. Mimi nakuahidi hapa. Hiyo kuibia siri.
Hebu tuweke sawa kwamba bosi Mo Dewji akitoka
Yeah. Yaani akitoka ndani ya Simba, si anatishia kila siku. Akitoka hata masaa mawili na kuahidi hayaishi. Simba ishapata mtu mwingine tena mwenye thamani kubwa kuliko Mohamed Dewji.
mnapata mchezaji mwingine kabisa.
Yeye anawekeza kwa bilioni 20. Thamani ya Simba sio bilioni 20.
Ziko wapi zile 20?
Bilioni 20 kumbuku yangu aliitisha mkutano ule. Ulikuwa live. Alisema anaitoa bilioni 20 anaiweka benki anaijua yeye.
Nilikuwa.
Kila mtu anajua hilo. Hata nyinyi mnafahamu.
Nilikuwa.
Sasa hatujui kwamba ni benki gani kaweka kwa sababu bado hajaweka ndani ya klabu ya Simba.
Hamjaambiwa. Hamjaambiwa.
Kasema mwenyewe, sasa hatutaki kujua hiyo benki aliyoweka.
Kwani hamjafuatilia?
Hajaweka. Siri ya nini wakati mchakato hujakamilika? Mchakato wa mabadiliko ukikamilika, haijalishi
Si mlisema mmesajili hawa wachezaji wa kuzidi wapi hao?
wapi. Hizo si mbwembwe tu kutangaza mradi we Kutangaza vibe.
Hawa wachezaji.
Unajua Tanzania tunapenda sana kuongopewa kuliko ukweli.
Kwa bahari haijazimika.
Ipi? Bali. Hasa bali imezimika kwa mfumo huu. Wewe ushaona kuna bali iliyozimika hapo? Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Watanzania tunapenda sana kuliko kweli. Na mimi binafsi huwa napenda kuzungumza ukweli kuliko kweli. Sawa? Viongozi wa Simba wanatukosea sana. Sawa? Wanatukosea sana. Unajua unapomhamasisha mtu na vitendo vionekane. Sio unamhamasisha afu vitendo hamna. Maana kiuko ni kumpumbaza. Kwa hiyo kwenye hili wanatukosea sana kiukweli. Mangungu anaitwa kwenye mkutano kama ninavyoitwa mimi mwanachama wa kawaida. Yeye ana mamlaka hayo.
Kwa kazi yake ni
Yeye kazi yake ni kufungua mkutano na kufunga. Katiba ya Simba inambana mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo katiba ya Simba haiko sawa sawa. Yaani ipo vice versa. Sasa wengi kwa sababu katiba hawaisomi, hawajui kinachoendelea ndani. Sasa katiba ya Simba, mwenyekiti ambaye tumemchagua sisi kwa kura nyingi, lakini hana mamlaka ya kuitisha mkutano wowote wa klabu ya Simba. Yeah.
Mmekosea wapi sasa? Mmekosea wapi?
Walioandaa katiba kuna vitu nadhani wenyewe walikuwa wameviandaa, si hatujui. Mimi binafsi ni mwanachama ambaye ni mpya. Nimeingia 2018. Niliomba toka 2017, lakini kadi yangu imetoka 2018, ndio uchaguzi wangu wa kwanza. Sawa, wa katiba mpya. Lakini katiba nimeikuta, lakini baada ya kuipata katiba tayari kwangu na kuifuatilia, naona ina mapungufu mengi. Sawa. Sasa watu wengi wa Simba katiba hatambui, na ndio maana wanapiga sana kelele. Katiba ya Simba haiko sawa, ina baadhi ya sehemu inatubana, pamoja na upande tena wa mwingine, pia upande wa wawekezaji pia inambana. Sisi tuna 51%, lakini
Sasa mbona mnamwandama sana Mangungu bana?
Tunamwandama kwa sababu unajua kabla yake yeye kulikuwa na mtu yupo afu alijiuzuru mwenyewe bila kushindikizwa. Kweli si kweli? Nadhani unamjua Swedi Nkwabi. Swedi Nkwabi kachungulia katiba, kaona inambana, hana nguvu ndani ya klabu. Sasa anakuwaje mwenyekiti wa klabu Simba lake ni kufungua mkutano na kufunga. Yaani hata mjumbe wa nyumba kumi ana thamani. Sasa hiyo katiba kweli ya klabu ya Simba?
Sasa Jipu liko wapi?
Jipu manake yeye alishindwa kusema kwa sababu unajua
Jipu kwenye uongozi pale ni nani?
Jipu ni Mangungu kwa sababu katiba kweli imembana, lakini yeye atakuwa asimame pale bana, katiba ya Simba mimi hainipi nguvu ya kukaa na kufanya chochote. Unapokaa kiti huku majibu wengi wanajua kama katiba ina shida. Watanzania wengi wa Simba hawajui kama katiba yao iko hivyo. Mimi leo nazungumza hapa, wakasome katiba huko matawini waliokuwa nazo, waione katiba ikoje.
Haoni kama Yanga ndio hapo. Kwa sababu nyinyi hamna habari na katiba, wenzenu Yanga vitu vya.
Asikudanganya, bora kusemi sana na nitawapa. Hawana katiba ya kuiongoza klabu. Katiba ya kwa wao ina uteuzi kama unavyoona vyama vya siasa. Sawa, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, sawa au CCM, yani wana uteuzi uchaguzi. Wao wenzetu kule wanaenda kupiga watu watano kila tawi. Sasa hapa wanachama kwa sababu haki ya mwanachama ni kupiga kura. Wao maana wanachama kura.
Unaona mfumo wao mzuri wa kuandikisha wanachama.
Hauna maana kwa sababu kisha mwanachama analipa ada alafu katika msingi kupiga kura anabaki kwa mfano kawaida. Ila wao hawajaliona kwa sababu nao pia wametoka kwenye msoto. Wamekubali tu yao vice versa wakafunika, lakini watakuja kujua baada ya timu kuanza kufanya vibaya, kwa sababu hata kumtoa Engineer Hersi au kumpa tena kula ni viongozi wa matawi. Mjumbe nda mmoja tu, lakini viongozi wa juu na mjumbe mmoja kila tawi, haijalishi mko 1000 kwenye tawi au 2000, lakini wanatoka watu watano. Hivi kula mtu akwambia kanichagulie fulani, wewe ushawahi kuona hiyo?
Sawa.
Pande hicho kwa wamefeli, ila wajui, watakujua baada ya timu kuanza kufanya vibaya.
Lakini haoni kama wameshinda sana kwa mafanikio.
Hakuna mafanikio ambayo wametushinda. Mafanikio gani ambayo watushinda sisi? Kwenye thamani mpaka sasa sisi tuna thamani kubwa kuliko wao. Kushinda. Wao wanataka kufuata nyayo yetu.
Tuzungumze msimu huu.
Msimu huu ambao wanayafanya hapa ndani unaweza kusema wanatushinda, sio kutushinda kama mechi wanazoshinda nyingi za forgery. Mtu kapewa kadi nyekundu na Tanzania ni kadi imefutwa, wakati ilikuwa penalty clear, maana walikuwa wanashinda na prison. Juzi Coast Chamazi, sawa, avutwa jezi Aziz Ki, mtu anapewa mume anaonekana lakini baadaye kuja anafutwa. Na jana nimemuona cheza kwenye mechi Coast na Gate amecheza. Sasa hiyo unaona kwa nini? Maana wao ni janja janja, sisi hatuzungumzi. Na ndio maana wanasifika kama bora. Simba ni bora. Kule hakuna mtoto wa mjomba, hakuna mtoto wa shangazi. Lakini Simba yuko nafasi ya 5, wao nafasi ya 12. Nani bora?
Sawa. Kwenye rekodi zimetoka na Simba nafasi ya 7 sasa walitoa nani jana? Sasa nafasi ya 7 2. Yanga 13. Yeah, kwenye hizi rekodi. Sawa. Bado hii sio kupigania nafasi ya pili. Yani hii sio kupigania nafasi ya pili.
Unajua nikwambie kitu. Ukimwona mwanae mkubwa anampiga huyu anajua sana kumpiga. Huyo baba huyo hapo ndo baba anaanza kujivunia kwamba mtoto wangu.
Kwa nini ukubali kwamba Yanga wamewavuta?
Siwezi kukubali, sijakiona kitu cha maana ambayo wamekipita kwetu.
Okay, sawa sawa. Ukiacha hizo performance, lakini watazame kwenye performance kwenye michuano liko very clear. Yanga licha kutolewa kwenye hatua ya robo finali wamefanya vizuri.
zaidi kushinda nyinyi msimu huu. Tunakubaliana?
Kama wangefanya vizuri, sisi tusingekuwa nafasi ya 7 au nafasi ya 13. Tunarudi pale pale.
Ni rekodi zinachukua misimu.
Kwa hiyo walimu wanachukua marks, sio misimu mitano. Hiyo ni mitihani ya test ambayo mashindano yanaendelea hajaisha.
Ndio.
Na mashindano yanaisha kesho kutwa tu. Ya kisha Simba yuko wapi? Msimu nafasi ya 17. Sasa hivi Simba nafasi kutoka ya 5 juzi kati, yeye nafasi ya 13 kashuka zaidi kutoka 12 kashuka na nafasi moja. Sawa? Sasa tumeshuka nafasi mbili kuja mpaka 7. Sasa mashindano kiisha wapi? Kwa ni bora kwa sababu kuna kadi nyekundu iliyofutwa kule, wala ya njano imefutwa, lakini hapo zinavyoendelea.
Kwa hiyo Simba msimu huu amefanya vizuri.
Simba msimu kimataifa wameendelea kufanya vizuri. Sawa, haina ubishi, wameendelea kufanya vizuri, lakini
Uzuri wako kwa mara ya kwanza mnafunga na nje ndani. Uzuri wake uko wapi?
kufungwa na National Rally nje ndani sio jambo la kustajabisha kwa sababu ndio timu nani ya bingwa kihistoria.
Sawa, lakini haijatokea muda mrefu.
Sawa, haijatokea, ule ni mpira na wale tushakutana nao kwenye makundi mara kibao mpaka tushai kuongoza kundi mbele yao tukawazidi pointi karibia 3. Sawa, wale National. Kwa hiyo wale sio kila siku pili, maana wanapokuja na wao kwa sababu wao wana wachezaji wakubwa kuliko wetu. Sisi tulicheza mpira mechi zote mbili, tulimiliki mpira hapa tukamiliki kule. Wao wakatumia nafasi, lakini wananchi walipaki basi hapa wakaenda kupaki basi South Africa. Ukikusanya ndani ya dakika 180 wamekusanya 53%. Hivi dakika 180 mtu kamiliki mpira 53%. Alikuwepo uwanjani wewe?
Sawa Haji, yupi bora ambaye amefungwa nje ndani na yule ambaye draw mchezo yote miwili na Yanga ametolewa kwa njia ya penalty? Yupi bora?
Bora ni Simba moja alicheza pamoja akafungwa. Wewe umepaki basi unategemea kwenda kuchukua kombe lile kwa kupaki basi. Hakuna mtu anachukua kombe lile kwa kupaki basi. Hiyo ni never. Kwa hiyo hakuna kupaki basi.
Kama analeta ushindani mkubwa.
Mamelodi hakuwa na shida kwenye mechi zake kwa sababu alikuwa muda wote anacheza yetu. Maana anacheza na mtu anaogopa. Sasa kama mtu anacheza naye muda wote yeye harushi ngumi muda wote ana defense, utasema wewe mpiganaji?
Kama mnafanya vizuri, kwa nini mnalalamika sasa?
Tunalalamika hapa ndani kuna vitu vinaendelea vinatakiwa virekebishwe ili turudi kwenye ubora wetu, kwa sababu
Kuna haja gani ya kulalamika kama timu inafanya vizuri sasa?
timu inafanya vizuri klabu bingwa. Lakini hapa ndani tunajua mpira wetu unaendeshwa kisiasa, yale mambo ya kupokezana. Watu walilia hapa kwa mama na kwa walolia wameanza kuchukua ubingwa. Maana yake ni mwendelezo.
Lakini Haji, sio performance ile ambayo tumezoea. Huo ndio kweli.
Performance ya Simba ukiangalia na ligi kuu tofauti.
Sawa, hiyo ya ligi
Ni mbingu na ardhi. Kwa nini? Kwa hiyo Simba ile kule nyingine na hii nyingine wanacheza ligi kuu.
kwa mnarogwa.
Aha, huko siwezi kwenda.
Sawa, standing yako iko wapi sasa?
Umeona bwana? Yeah.
Mimi bado sijakuelewa standing yako iko wapi?
Standing yangu hapa.
Ni uongozi, ni timu inafanya vibaya au uko wapi?
Mimi ni uongozi, kufanya vibaya kwa timu ni uongozi, kwa sababu mtoto asipokula vizuri nyumbani, wa kumlaumu ni mzazi anaoleta posho pale nyumbani.
Kwa hiyo sawa, hapo tukakubaliana kwamba timu yenu inafanya vibaya.
Yeah. Timu inafanya vibaya hapa ndani kwa mipango ya kisiasa.
Kwa hiyo kwamba sasa siasa inatoka hapa.
Kwa sababu huwezi kuniambia sasa inatoka wapi? Simba ndio hii, kabingwa nafasi ya 7 saizi. Ndani kwa tatu, lakini angalia ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi katika timu kubwa. Simba hajawahi kuruhusu magoli kama haya. Saizi 22 washaruhusu. Hiyo timu ya Simba kwa hivyo kweli. Lakini kule kuangalia wameruhusu magoli 5, wananchi wameruhusu magoli 6.
Sasa hayo kama ambavyo mnafunga mnapoteza, kwa sababu mechi nyingi mnapoteza. Wakati mnatoka Champions League mnatolewa, mmecheza mechi 4, mlidraw mechi moja tu.
Ndio.
Bado utaisema Simba inafanya vizuri?
Simba bado inafanya vizuri kwa sababu mechi za Champions League zitabaki Champions League.
Sasa tufanye hivi. Mechi 4, mbili za Champions League mkaja mkatolewa na Mashujaa, sawa.
Zitoe zile mbili za Champions League. Ndio, ndio.
Ile mechi ya Mashujaa pasipo shaka uliona kabisa hakuna fidia, lakini mmetolewa.
Ya. Ndio. Najua tu, najua.
Mmetolewa. Mkaja mkatoka sare kule, lakini imekuwa unga unga. Juzi kwenye timu ya kwenye mechi ya Namungo pale, umeona kabisa hakuna tukio ambalo matukio ya kawaida pia wa bora Simba kwa.
Ya. Ndio maana nimekwambia Simba inacheza kwenye mechi zake, sio kwamba labda inafanywa forgery na nini. Wewe umesikia kwenye mechi za Simba kuna mwamuzi kafungiwa. Kadi yote ilifutwa msimu huu mpaka sasa. Si ndio timu mbovu inazungumzwa. Ushawahi kusikia hilo tukio? Lakini kwenye timu bora ndio kwenye kadi nyekundu ilifutwa huko. Magoli yanafungwa, yaingii uwanjani, haingii ndani ya nyavu, lakini watu wanaita kati. Huko huko kwenye timu bora.
Nyinyi kwa sababu hizo kadi ambazo nazungumza ni hii ya Coastal na nyingine na Tanzania Prison.
Na Tanzania Prison. Na Tanzania Prison walistahili kushinda ule mchezo. Yeah, walinyimwa penalty.
Sawa, lakini ni Yanga versus hao.
Sawa, ni timu ilipo ligi kuu ya Tanzania bara.
Sasa nyinyi kwa nafasi yenu mabosi watajiri.
Na mwenyewe anawafahamu, anatakiwa pia waweke pembeni. Mwenyewe anawajua. Hao hata saa 8 usiku anawajua vizuri.
Anajua.
Sio kwamba hawajui.
Unaita wanavujisha pepa upande wa pili.
Haina ubishi. Unakumbuka mechi ya dabi tuliocheza hapa ya goli 2-1? Wananchi ndio wenyeji kwenye huu uwanja, lakini mwisho wa siku akasusia vyumba kuingia vyumbani. Hivi jiulize, nyumba ya kwako wewe, nani anaweza kukupulizia dawa wakati mimi ndo mgeni?
Sawa.
Mimi nitalala hiyo nyumba?
Sawa. Na nyinyi mliingilia mlango ambao sio rasmi. Wote sawa, na nyinyi mlifanya makosa yanafanana.
Wao waliingilia wapi? Sawa, kama tumefanya kosa hilo, vyumba ndio vya kwako. Mimi mgeni nina haki ya kufanya hivyo.
Si mmepewa adhabu wote.
Yeye sasa anakafanya zaidi.
Sawa, misimu mingi.
Sawa, ana misimu mingapi kazungumza? Zaidi ya misimu minne anapokutana na sisi yote anapitia mageti, sio?
Lakini kubwa sana.
Sawa. Sisi tulikuwa wageni, tuna haki kwamba tukija inawezekana tujue mlango wa kuingilia, si wageni.
Wao wenyeji wanakataa hata chumba chao, anasema kwamba kimepuliziwa dawa, ile inakuja akilini.
Sawa, Mangungu, Mo Dewji na mwingine nani sasa?
Yupi?
Mwingine nani?
Mwingine?
Yeah.
Hakuna mwingine wa kuzungumza. Wa kuzungumza ni wao, kwa sababu ni tajiri, ndio anatoa pesa zake, ndio anafahamu nini kinachoendelea, na ndio maana alikaa na watu wake kwenye kikao chake kizito zaidi ya masaa 4 amekaa nao, maana yake anajua kinachoendelea huko ndani. Hiyo bila ubishi. Kwa hiyo kauli yangu kubwa kurudi kwa wanachama wa Simba. Niona wako kimya saizi, nishasema toka mwanzo, zaidi ya wiki mbili ipo clip inatembea huko. Lakini nimeona comment kule watu wawili tu walokubali na watu walifuatilia watu kama 600 na kitu. Na waomba kama kweli mnamhitaji Mangungu kuondoka. Mangungu kuondoka ni rahisi. Sawa, Mangungu ndani ya Simba sawa sawa na mjumbe wa nyumba kumi. Sababu nyingine ana thamani kwa sababu mjumbe wa nyumba kumi anaweza kawaita pale kikao na mkakutana na akafungua kikao, umeona, na akakifunga mwenyewe. Lakini yeye Mangungu hana mamlaka ya kuita mkutano wa Simba, wala mjumbe kumi ana uwezo wa kuita, lakini yeye hana mamlaka ya kuita, wakati ni kiongozi mkubwa kwenye klabu. Lakini yeye asemi, akikaingia pale angeangalia bwana, katiba mbona inanibana? Mwenzake katoka kimya kimya. Sawa, yule alikuwa anastahili kutuambia lakini alificha. Bwana Swedi Nkwabi, lakini alijua katiba ya Simba inambana. Ndio maana kaongopea familia yake iko Tanga. Kwani alichochukua fomu akujua kama familia yake iko, alijua nikisema saa hizi watu washatoka kwenye miemko, nitaonekana mimi kirusi. Lakini sasa ndio wenye timu yetu na mimi nimeingia juzi tu hapa 2018. Nimeifuatilia katiba ninayo tani kwangu. Ile katiba inatubana. Sababu kuna kipengele kipo kinasema kwamba ofisi za klabu ya Simba zinaweza zikahama nje ya Dar es Salaam au hata nje ya Tanzania. Unaweza kuzisikia siku ziko Marekani. Hicho kifungu kipo kwenye katiba mpya ya Simba. Kwa siku mtu asishangae katiba ofisi za Simba zikawa ziko Marekani au ziko Uingereza, asishangae. Kwenye katiba yetu mpya ya Simba hicho kipengele kipo. Wanachama hawajui hilo. Kwa leo nakumbusha wazisome katiba kwenye matawi yao. Kwa kama tunahitaji kumuondoa Mangungu, tujaze fomu. Ngoja tukishafika kuanzia 500 na kuendelea, tunaomba kwa mwenyekiti wa bodi tufanyeni. Mangungu kuja kama sisi. Kaja sisi tukifika kwenye mkutano tumeisha. Kama kuhitaji Mangungu tumuondoe sana kabla ya.